Amekuja kufanya tangazo la K4S Security siku ya tamasha.
Na sio burudani.
Hey, ametoka kama mlinzi wa mageti. Tangazo, tamaa ya hela.
Wanakwambia ubunifu MCHOME.
Tamaa lile tangazo. Wewe hujui mambo ya biashara nini? Ahmed Ally kutoka na ile nguo kalipwa avae vile. Business.
Kumbe sio ubunifu.
Ubunifu gani tangazo lile? Wewe kama uelewe mambo ya biashara, mimi leo nikivaa nguo yoyote, labda nikavaa kampuni yangu la makazi bora. Si ndio? Nikivaa nguo ya makazi bora, nikija nayo hapo uwanjani nawafanyia tangazo. Yule K4S Security wamemlipa avae vile. Ubunifu gani huo? Vile hata mimi naweza kuvaa fresh tu.
Alibugi.
Alipiga hela hajabugi. Kikosi cha Simba ni kile kile. Ndugu mwandishi, mimi kauli nitairudia leo na kesho. Kama tunaamini hatujasajili mchezaji anayemzidi Mpanzu, basi Simba ni ile ile. Kama hatuna zaidi ya Mpanzu pale Simba tuliowasajili, Simba ni ile ile.
Licha ya sifa ambazo Ali kama Ahmed alikutoa pale juu.
Nani anamzidi quality Mpanzu pale? Nani? Nani anamzidi Mpanzu? Kama hamna anamzidi Mpanzu, Simba ni ile ile blaza. Kwa sababu gani? Tumesajili wachezaji rundiko. Wewe Fadlu ifikia tu mchezaji amchezesha dakika 10 anamtoa. Dakika 10 wachezaji rundo. Sasa wao watu wanafanya nini? Washambuliaji wako 20 wanashambulia nini hapo? Kwa kinachofuata wachezaji watakaa benchi. Atakosa wachezaji wa kubadili mchezo kwa ajili ya benchi linawaua. Wapo kotokoto wachezaji wa bei rahisi wamerundika pale. Simba ni ile ile kwa kweli.
Nabi Kamara amekuwa amemzungumza sana baada ya mchezo.
No look pass zile, yule hajafanya kitu cha maana zaidi ya zile no look pass. No look pass. Kwa sisi tunachojua mpira zile ni mbwembwe. Zinaitwa mbwembwe kwa Kiswahili fasaha.
Amekuja
Sasa unatuletea mbwembwe kwa Mkapa. Wewe subiri aone. Alikuja Andre Somba Onana, akiguswa anaanguka anafanya yala. Akigusa na garagara yala, yuko wapi? Hapo anapiga no look pass, yuko wapi? Bongo njoo cheza mpira, sifa tuachie sisi mashabiki tukupe. Unakichukua kapasi no look pass. Za nini? Toa assist, piga goli, tukusifie.
Kwa bado Simba haihitaji sana ajifunze kutoka kwa Yanga.
Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga washatoka kwenye mpira wa siasa, washaamini mpira ni uwekezaji. Unajua sasa hivi Yanga wamesinini na AI, intelligence sijui nini nini. Wewe hatari, hatari hiyo.
Artificial intelligence.
Hiyo ya kupima wachezaji wa maendeleo yao. Sasa mchezaji anapimwa na AI. Kwa masiala ni. Kama uko leo unaonekana AI haiongopi. Sio leo. Kwa Yanga wanazidi kudevelop siku hadi siku. Simba kama Mo angeacha ujanja ujanja akaweka hela, Simba sio ile. Yaani Simba timu inacheza vibaya. Baada ya kugundua timu inacheza vibaya, anasema nimeficha mbinu. Unaficha mbinu hichi? Unamwambia mchezaji acheze chini ya kiwango au ile ndio kiwango chake. Kwa hiyo mimi naamini tulichokiona ndicho tulichostahili kukiona, na ile ndio Simba yetu. Na tarehe 16 hapa Yanga anatupiga kwenye kichwa.
MCHOME, nikikunukuu kwa kule mtandaoni ilikuwa sema kwamba mara hii Simba amechoka kula wenyewe pesa zao, hatimaye wamempa na fursa nayo kocha pia kula.
Fadlu ukifuatilia kwa ukaribu huu usajili bana, Fadlu hajausajili kwa sababu Fadlu alitoa mapendekezo ya wachezaji. Katika hayo mapendekezo ya wachezaji hajapata hata mmoja. Amekuja soa bure. Yaani leo Singida akisema tunamtaka mchezaji wetu, wanarudi sio kwao. Kwa unakuja kugundua kiasi gani Fadlu ameangushwa. Fadlu alitaka international beki, unaona kuleta Anthony Mligo. Tuweke serious, Anthony Mligo anaweza kumkaba Pacome yule. Kama alishindwa kumkaba Kapombe, kila akigusa penalti, kila akigusa penalti. Mechi moja ile siku na Mungo walipata penalti tatu, Anthony Mligo alisababisha mbili ile mechi. Alafu huyo mchezaji unamweka akamkabe Pacome, akamkabe Kua, sikutafutiana lawama huko.
Ila anakwambia ameta international players.
Nani sasa?
Wakina mwalimu hao.
Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu alisajiliwa na Aziz Ki. Aziz Ki yeye yuko wapi? Siko Wydad.
Mimi kujibu,
Ina maana yeye amefeli Selemani Mwalimu, Aziz Ki ka perform. Ina maana kama umefeli Wydad iliyoshuka daraja, iliyoshuka kiwango, Wydad imeshuka ile.
mimi kujibu zangu.
Umeshindwa kutoboa. Huwezi kuwini Simba.
Morris je?
Mimi kujibu
Ndio wale wale wamekuja kukua. Wamekuja kukua, wamekosa pa kwenda, wamekuja kupoa. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hawa wachezaji kama wangekuwa wanajua kwamba wana Simba tunateseka, basi wangepambana angalau tukafungwa goli chache na Yanga.
dada, nahitaji nimjibu shabiki mwenzangu.
Kwa sababu gani? Yanga iko serious sana blaza.
Tarehe 16 balaa linaenda kushuka kwa mnyama.
Nahitaji nimjibu.
Balaa kuambia Maria, mamna sisi kufungwa tumezoea na ni muendelezo. Sio leo.
Kama tumefungwa mara tano mfululizo, hii mara moja tutashangaa waandishi. Wewe umesema ukweli, tumefungwa mara tano back to back back kama samaki, tunaliwa huku, unageuzwa, unaliwa huku, wanakuja wanatafuna mkia, wanatafuna mfupa.
Naomba nikujibu basi.
Mara ya sita safari hii, ngoja kidogo, safari hii wamekuja wanamalizia na kichwa. Sisi tunapiga kwenye kichwa, ina maana samaki wamemla huku wakamgeuza, wakala huku, wakala mkia, wakala mfupa, wanamalizia na kichwa.
Mchome, kiongozi wako amesema msimu huu ni msimu wa moto moto.
Kiongozi nani?
Magoli.
Hakuna moto.
Kwani kipindi tunafungwa mara tano magoli sina kwa wasajili wachezaji. Ndio ile ile Simba.
Nahitaji nimjibu.
Ah, nijibu mama haya.
Mambo baby.
Alhamdulillah. Wewe wananchi kwa.
Shabiki wangu.
Mimi shabiki.
Shabiki mwenzangu.
Sawa.
Ila ile ya mvuto namtambulisha Ahmed Ally, namtambulisha, haina nguvu. Njoo, unaondokaje? Ile yenyewe ya kusema namtambulisha, namtambulisha. Kwanza zile nguo alizokuja nazo nyeusi kama mganga kienyeji. Inaonyesha moja kwa moja kama ameshindwa.
Oh, hii vita malizana naye.
Njoo!
Sisi piga goli tukusifie.
Na bado Simba hahitaji sana ajifunze kutoka kwa Yanga.
Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga washatoka kwenye mpira wa siasa, washaamini mpira ni uwekezaji. Unajua sasa hivi Yanga wamesinini na AI, intelligence sijui nini nini. Wewe hatari, hatari hiyo.
Artificial intelligence.
Hiyo ya kupima wachezaji wa maendeleo yao. Sasa mchezaji anapimwa na AI. Kwa masiara ni kama uko leo unaonekana, AI haiongopi. Sio unaelewa. Kwa Yanga wanazidi kudevelop siku hadi siku. Simba kama Mo angeacha ujanja ujanja akaweka hela, Simba sio ile. Yaani Simba timu inacheza vibaya. Baada ya kugundua timu imecheza vibaya, anasema nimeficha mbinu. Unaficha mbinu whichi? Unamwambia mchezaji acheze chini ya kiwango au ile ndio kiwango chake. Kwa hiyo mimi naamini tulichokiona ndicho tulichostahili kukiona, na ile ndio Simba yetu. Na tarehe 16 hapa Yanga anatupiga kwenye kichwa.
Mchome, nikikunukuu kwa kule mtandaoni nilikuwa nasema kwamba mara hii Simba wamechoka kula wenyewe pesa zao, hatimaye wamempa na fursa naye kocha pia kula.
Fadlu ukifuatilia kwa ukaribu huu usajili bana, Fadlu hajausajili kwa sababu Fadlu alitoa mapendekezo ya wachezaji. Katika hayo mapendekezo ya wachezaji hajampata hata mmoja. Amekuja Soa bure. Yaani leo Singida akisema tunamtaka mchezaji wetu, wanarudi sio kwao. Kwa unakuja kugundua kiasi gani Fadlu ameangushwa. Fadlu alitaka international beki, unaona kuleta Anthony Mligo. Tuwege serious, Anthony Mligo anaweza kumkaba Pacome yule. Kama alishindwa kumkaba Kapombe, kila akigusa penalti, kila akigusa penalti. Mechi moja ile siku na Mungo walipata penalti tatu, Anthony Mligo alisababisha mbili ile mechi. Alafu huyo mchezaji unamweka akamkabe Pacome, akamkabe Kua, sikutafutiana lawama huko.
Ila anakwambia ameleta international players.
Nani sasa?
Wakina mwalimu hao.
Selemani Mwalimu.